Ambacho nilikuwa nikiona mambo yameharibika, mambo yakiwa mabovu, mambo yakiwa magumu, watu wamekusaliti, watu wameniumiza, watu wamenitendea vibaya, nilikuwa hata nalia, Nalia, kuna wakati nalia, japokuwa sawa, mimi ni mtu ambaye nilikuwa sipendi, siwezi kulia hadharani, yani kwamba nilia hadharani kila mtu ananitazama, hapana. Yani kama kitu kibaya kimetokea, siwezi kulia hadharani. Na yani nitaondoka hata kama ni hapo kuna watu wengi, nitaondoka hata kama ni mbali kiasi gani. Inaweza ikapita hata kama ni siku nzima. Nikienda sehemu ambayo niko peke yangu, hakuna mtu anayenitazama, sasa hapo ndo nitalia mpaka hasira zangu ziishe. Nitalia kama kumwambia Mungu, nitamwambia Mungu kwa nini umeruhusu niumie? Lakini kama mtu ameniumiza kiasi gani au jambo limeniumiza kiasi gani, yaani sipendagi kulia mbele za watu. Lakini unakuta kwamba nafadhaika, naogopa, nakuwa na mashaka, nakuwa na hofu. Mambo yanapokuwa magumu, yameharibika, mambo kama hayaendi, nakuwa na mashaka na hofu. Lakini tangu wakati nilipogundua kwamba yupo Mungu ambaye yuko na mimi nyakati zote, wakati wote, yaani hofu haina nafasi kwenye maisha yangu. Uoga, kuogopa mtu, kuogopa kitu, kuogopa hali, hakuna. Hivyo vitu havina nafasi kwenye maisha yangu, kwa sababu Mungu amenihakikishia. Anasema katika Isaya 41 mstari wa 10 kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Unaona hapa, kama Mungu yuko pamoja na mimi na ameniambia nisiogope. Huyu ndo Mungu ambaye ameumba dunia, ameumba kila kitu, ameumba watu. Sasa kwa nini niogope hao watu? Kwa nini niogope hivyo vitu? Kwa nini niogope hizo hali ambazo yeye anaweza kabadilisha kila kitu wakati wote ule? Yaani vitu vyote vipo chini ya control yake, awe ni mfalme, awe ni mtumwa, awe ni mkuu, awe ni mdogo, awe wa kike au wa kiume, awe ni mtu mkatili, awe ni mtu mbaya, wote wapo chini ya control yake. Sasa kwa nini niogope? Hata kama mambo yanaonekana yameharibika, mambo yanafeli, mambo yanavurugika, dunia inikatae, initenge, watu wanidharau, wanicheke, wanifanyie ubaya wowote ule, siogopi, sifadhaiki, kwa sababu najua niliye naye ni mkuu kuliko ulimwengu huu. Maanake ni kwamba hata kama watu wote wakinikataa, vitu vyote vinikatae, watu wote wanitenge, siwezi kuogopa wala siwezi kufadhaika tena, siwezi kuhofu tena, kwa sababu najua Mungu yuko na mimi, amenishika kwa mkono wake wa kuume, ananitia nguvu na kunisaidia. Hakika hata kama mambo kwa nje yanaonekana ni mabaya na watu wanaona ni mwisho wangu, lakini mimi ninaamini kwamba yatakaa sawa, kwa sababu dereva wa maisha yangu ni Mungu ambaye halali, ambaye hasinzii, ambaye hachoki, ambaye hashindwi, ambaye ana nguvu na mamlaka ya kugeuza hali zote na mazingira yote wakati wowote ule, pasipo kuzuiwa na kitu chochote wala kupangiwa na mtu yoyote ule. Ndio maana sina hofu, sina mashaka. Kuona kutia nguvu na wewe pia kwamba kupitia Isaya 41 mstari wa 10 Mungu anakuambia usiogope kwa maana yeye yuko pamoja na wewe. Alafu anasema usifadhaike kwa maana yeye ni Mungu wako, atakutia nguvu na atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Kwa hiyo sasa kuna jambo gani la kukuogopesha tena kama Mungu yuko na wewe? Kipi cha kukuogopesha au kipi cha kukutisha? Umebarikiwa sana.